Huduma katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir zimetatizika kufuatia kuondolewa kwa madaktari wa Cuba baada ya wawili kutekwa nyara huko Mandera wiki iliyopita. Wagonjwa wanalazimika sasa kusubiri kwa muda mrefu na wengine hata kusafiri hadi maeneo mengine ili kupata huduma.
Ndio taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Wajir baada ya madaktari kutoka Cuba waliokuwa wakihudumu hapa kuondolewa na serikali kwa sababu za kiusalama.
I was here yesterday asubuhi kufanyiwa x-ray. Jana nimerudi jioni, bado sijashughulikiwa.
Baadhi ya wagonjwa hao walipaswa kushughulikiwa na madaktari hao na sasa wamesalia kwenye njia panda wasijue la kufanya.
Sasa hiyo watu wako na shida mingi sana.
Watu wanataabika, hawawezi hata daktari wako hapa saa hizi hawawezi njia wale, ile kazi walikuwa wanafanya hawawezi. Inatubidi saa hii watu waende, wagonjwa waende mpaka Nairobi.
Madaktari hao wawili, Jose Napoles na Betancourt Loyola, waliondolewa na serikali baada ya madaktari wawili kutekwa nyara katika kaunti jirani ya Mandera.
Tunaomba serikali watuletee madaktari zingine kama hawa.
Hali hii imeathiri pakubwa huduma katika hospitali hii ya kaunti ya rufaa ya Wajir, na sasa wakazi wanaitaka serikali kuimarisha usalama ili kuboresha huduma katika hospitali hii. Abdi Kafar Hussein, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Wajir.